Waziri wa elimu Amina Mohammed hapo kesho anatarajiwa kuongoza kikao na wadau wote wa elimu kutoka pande zote nchini kujadili mikakati ya kusimamia mtihani mwaka huu. Makori Ongechi anatupa kina cha taarifa hiyo.
Muda wa kuanza kwa mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE unapozidi kuyoyoma, serikali kupitia wizara husika inazidi kujikaza kuweka mikakati thabiti kulinda uhalali wa mitihani hiyo. Jumatatu, waziri wa elimu Balozi Amina Mohammed na mwenzake wa usalama Daktari Fred Matiang'i wakitarajiwa kuongoza kikao cha idara za elimu na usalama kujadili mikakati hiyo. Litakalotiwa kwenye mizani ni iwapo usalama umeimarishwa kikamilifu katika sehemu tofauti nchini. Matukio ya hivi punde na hasa visa vya utovu wa usalama katika maeneo ya kaskazini mashariki, kaunti za Narok na Nakuru na maeneo kama vile Lamu na West Pokot yakitarajiwa kuibuka kwenye kikao hicho. Ni wiki jana tu ambapo walimu wawili waliuawa katika eneo la Arabia mpakani mwa Kenya na Somalia, hatua iliyopelekea baadhi yao kuanza kuhama mahali hapo kwa hofu ya mashambulizi. Vile vile wizara ya elimu tayari imeiandikia idara ya hali ya anga nchini kutaka maelezo ya hali ya anga katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Kwenye taarifa, Waziri Amina anasema nikimnukuu, mitihani ya KCPE na KCSE inaanza Oktoba 22 na kuendelea hadi Novemba 29. Tumekamilisha maandalizi ya kusafirisha karatasi za mitihani hiyo na tungependa kushauriwa kubaini jinsi hali ya anga itakavyokuwa kipindi hicho. Awali Amina alikuwa ameashiria kwamba wizara inalenga kutumia helikopta kusafirisha karatasi za mitihani hiyo kufikia maeneo yasiyoweza kupitika. Na mitihani hiyo inapoanza, kikao hiki cha mwisho kinalenga kujadili suala la kusambazwa kwa mitihani gushi ambayo bado inauzwa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.